Hii vita ni kubwa, lakini kama kamati ngazi ya wilaya, kamati ngazi ya kata na huko chini kabisa, na stakeholders wote tunaoshirikiana nao, tizame hawa watoto wanaoitwa jamhuri wanaofanyiwa hizi ukatili huu, haki yao wanaipataje? Humu ndani wote 99% ni akina baba, ni akina mama. Tunajua pinch pain ya mtoto. Sasa sisi ambao tumepewa nafasi hii na Mwenyezi Mungu ya kuwasimamia, ya kusimama katika kuhakikisha haki inatendeka, hem, tusimame katika nafasi zetu kwa kila mmoja. Sio lazima uwe mkurugenzi mtendaji, uwe mwenyekiti wa kamati ndio uweze kuplay part yako. Kitendo cha kuwa wewe mwananchi tu wa kawaida ukaona kitendo kinafanyika ukakaa kimya, utakuwa hujatenda haki. Tunaishi huko, tunaona hivi vitendo, lakini hata kama pia hatuvioni, tunapata taarifa. Kuna ile tendency ya kusema kwamba bwana, naogopa nisije nikaonekana mbaya. Kwa hiyo my concern is twende kuhakikisha tunafichua maovu yote. Wewe kama unaogopa kujulikana kwamba wewe ndio ume whistleblow hiyo issue, wewe andika tu bila jina bila nini, peleka dawati kwa dada Jeni au lete kwangu au lete idara hapa ya maendeleo ya jamii au kokote kule unakoona kwamba taarifa hiyo inaweza ikanifikia mimi. Kama kuja halmashauri na yenyewe unaona ni nani, unaweza kaonekana umeonekana umeenda kwenye ofisi ya mkurugenzi kufanya kitu gani. Zipo njia za kufikisha ujumbe huo kwa siri, kwa wana shule fulani kuna kitendo fulani kinafanyika. Nimekuwa nikipata taarifa hizo za siri nyingi, wahusika wakiwa wanajitaja na wengine bila kujitaja, lakini hamna hata mmoja aliyeweza kujulikana yeye ndo ametoa taarifa hizo za vitendo vya kikatili. Kwa hiyo ndugu zanguni, niwaambie tu bado kazi tunayo kubwa sana katika jamii yetu hii ya Kitanzania. Lakini tukumbuke kwamba sisi wote ni akina baba, ni akina mama, tuna watoto. Imagine kwamba leo amefanyiwa mtoto wako, utakuwa katika hali gani kama mzazi? Sasa ukishajiweka katika position hiyo, utajua pain ya hivi vitu vikoje. Na sio lazima tu kwamba unaweza ukasema kwamba wanaebakwa watoto wa kike, unaweza ukawa na mtoto wa kiume pia. Ushetani ndio umezidi kuwa mkubwa sana kwa watoto wa kiume, wanalawitiwa kila kukicha, na hata ukitizama reti ni kubwa, ni kwa sababu walikuwa isolated na tuliona kwamba watajilinda wenyewe kwa sababu tu ya jinsia yao, which is very wrong. Tumeweza kumuempower mtoto wa kike tukamsahau wa kiume. Sasa hivi tumekumbuka shuka wakati kumeshakucha. Kwa hiyo tuna kazi kubwa. Hakuna mtoto aliyekuwa salama, si wa kike si wa kiume. Kwa hiyo ni lazima tujue hali tuliyokuwa nayo globally, kwa hali ya dunia tuliyokuwa nayo, lakini pia kwa generation tuliyokuwa nayo, lakini aina ya watu tuliyokuwa nao. Maandiko yanatuambia ukishaona matendo kama haya ni karibu na mwisho wa dunia. Sasa sawa, inaweza ikawa ni indication ya karibu ya mwisho wa dunia, lakini tupo tunaishi. Kwa hiyo tuseme mwisho wa dunia tuache watu wafanye ushenzi huo na ushetani? Big no, haiwezekani. Yaani ni lazima sisi kwa nafasi tulizokuwa nazo, ni lazima tupambane kuwalinda hawa watoto.